Nairobi.
Maadhimisho ya kihistoria ya Saba Saba yaliadhimishwa vilevile katika mji wa Machakos na Wote, kaunti ya Makueni, na kushuhudia vurugu pale gari la abiria liliteketezwa kabisa mjini Wote na kusababisha makabiliano makali kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Maadhimisho ya Saba Saba ambayo kinyume na hapo awali ambapo yangefanywa na wanasiasa yaliongozwa na vijana wa Gen Z mjini Wote, ambao kwa kauli moja walisema wamekasirishwa na hali ya uchumi chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Maadhimisho haya nyakati za asubuhi yakionekana kukosa makali na hata maafisa wa polisi kuwaonyesha vijana njia za kufuata wakifanya maadhimisho yao.
Peaceful demonstration. Usivunje nyumba ya mtu, usirushie mtu mawe, usigonge gari ya mtu, na sisi tunakushukuru.
Tumeona sisi ni wazuri leo, hakuna kitu imeharibika.
Very good. Very good. Keep it up.
We are very good boys.
Tuko pamoja sisi.
Wewe hata utupatie gari.
Na Kenya ni yetu sisi wote.
Lakini Kasongo ni mbaya.
Kenya ni sisi, Kenya ni yetu sisi wote.
Barabara zote kuingia na kutoka Wote zikifungwa kwa mawe na moto kuwashwa kote. Ni maandamano yaliyosheheni amani kuanzia asubuhi, lakini ilipowadia mida ya saa 10 hivi ikakuwa ni mguu niponye. Waandamanaji kwa hasira wakiteketeza gari hili kabisa katika barabara ya Church Road. Gari la zimamoto ya serikali ya kaunti ya Makueni likikosa kufika kwenye mkasa huu, huku baadhi wakionekana kujizatiti kuzima moto kwa maji ya mitungi.
Askari ni hawa, watoto ni hawa, wanakimbizana tear gas, na sisi ni watu, na hawa ni watoto wetu.
Katika kaunti ya Machakos, mji wa Machakos uligeuka uwanja wa makabiliano siku kutwa.
Kusema ukweli, leo hakuna kazi tumefanya, hasa sisi watu wa bodaboda, kwa sababu ya vijana. Vijana wanaharibu kila kitu, wanawakisha moto pande hii na pande ile.
Steven Nzioka, KTN.
Kufungwa kwa jiji la Nairobi kwenye maandamano ya leo kumeigharimu kaunti ya Nairobi makadirio ya